Jambo la mwisho, mkoa wa Mwanza mwaka huu tumepata pia maadhimisho ya kitaifa ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Sasa Mwenge wa Uhuru utafika mkoa wa Mwanza tarehe 6 ya mwezi wa 10. Utakimbizwa halmashauri 8. Halafu tarehe 14 itakuwa ni kuzima mwenge kitaifa mkoani Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwataka wale wote watakaokuwa na watakaowezeshwa na Mwenyezi Mungu kuiona siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10, basi wajitokeze CCM Kirumba pale, tumpokee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutampokea rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutampokea makamu wa rais, tutampokea waziri mkuu na mawaziri wote. Ni miaka 60 toka mwenge umeanza kukimbizwa mkoa kwa mkoa. Ni miaka 60 toka Jeshi la Wananchi wa Tanzania lizaliwe. Ni miaka 60 toka mapinduzi ya Zanzibar yafanyike. Kwa hiyo mambo hayo yote matatu, 60 ya mapinduzi, 60 ya mwenge na 60 ya Jeshi la Wananchi, maadhimisho yake yatakuwa CCM Kirumba tarehe 14 ya mwezi wa 10. Sasa sisi viongozi wa serikali wajibu wetu ni kuwaalika, na nyinyi wajibu wenu ni kusikiliza. Kama mnaona jambo hili ni laheri kwenu, njooni. Maana ninakuwa na tahadhari, mwingine anasema unajua mwenge ni zindiko, mwenge ni bidaa, mwenge ni tambiko. Sisi tunachokijua serikalini, mwenge ni alama ya uhuru wa nchi yetu. Basi ni kielelezo kimojawapo, tunu ya taifa letu. Sasa kama wewe utakuwa na mawazo tofauti juu ya mwenge, ukiona kwamba mwenge ni tambiko na tambiko ni bidaa, wewe usije. Lakini sisi tunaohudumia ule mwenge tunasema nia yetu sio kutambika, nia yetu sio kufanya bidaa, nia yetu ni kuiwasha mwenge, kuukimbiza nchi mzima kama kielelezo cha umoja, upendo na mshikamano wa Watanzania.
Allahumma salli wa sallim.
Na mimi ninafahamu kwamba dini ya Kiislamu kila jambo tunalolifanya tunalifanya kutokana na nia. Sasa nia yetu sisi ya huo mwenge ni hiyo niliyoisema. Sasa kama wewe nia yako ni nyingine, sasa hilo mimi sina namna ya kukusaidia na wala sisemi kwamba lazima uje.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo nasema hivi ili tuelewane kabisa, ili shehe wa mkoa pia asinipige marufuku kuja hapa siku nyingine. Kwa hiyo sijaja kulazimisha, ila nimekuja kuwapeni taarifa, na wala sitawaletea polisi msipokuja. Kama mtakuwa hamjanielewa mkasema sisi ili hatujalielewa, basi kaeni nyumbani. Nikileta jingine mkalielewa, njooni. Ndio utaratibu wangu mimi, kwamba tunaweza kutofautiana mawazo na msimamo, lakini hiyo isitufanye tuwe tumetofautiana, tumechukizana, tumehasimiana. Leo tunatofautiana. Mimi ni mshabiki wa Pamba, Sheikh Kabeke mshabiki wa Simba. Yanga au Simba? Haya, Sheikh Kabeke ni Simba. Lakini wengine wanasema wanamjua Sheikh ni Yanga damu. Lakini Sheikh Twaha ambaye ni msaidizi wa Sheikh Kabeke ni Simba, ni Yanga huyo. Lakini yupo shehe wa wilaya najua lazima atakuwa Yanga. Lakini wanatofautiana tu kwa siku mechi ikicheza, wewe unataka ujue tu kwamba leo mudi ya shehe sio mzuri, kwa sababu ameshafungwa goli 5. Sasa ukimpigia simu na kutaka kuanza kumjoka, anawe unamprovoke. Kwa hiyo wale waungwana wanasema wiki hii shehe muacheni, humtafuti tafuti. Ukishaona munkari umeshuka, ndio sasa unaweza ukaenda kumsalimia shehe wangu, salamu alaikum, amani ya Bwana iwe nawe, pole sana shehe. Unaenda kwa uungwana, lakini mmetofautiana, lakini hakuna kuhasimiana. Kwa hiyo tukitofautiana katika mitazamo haina maana kwamba tumehasimiana.
Tunaweza kutofautiana kwenye hili tukaja kupatana kwenye jambo jingine. Sisi kwenye siasa tunasema hakuna urafiki wa kudumu wala uadui wa kudumu. Mwaka huu naweza nikawa adui yako, mwakani ukanisapoti na kuwa rafiki yako. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni interest, permanent interest, ndio kinachoweza kutufanya tuwe marafiki au maadui. Kwa hiyo mwisho nimalize kwa kusema serikali ya Rais Samia itaendelea kushirikiana na jamii wa Tanzania tukiwemo sisi Waislamu. Serikali ya nchi yetu haina dini, lakini viongozi wake wana dini. Hii lazima tuelewane. Kwa hiyo serikali ya Rais Samia yeye ana dini yake, lakini serikali yake inawahudumia Watanzania wote. Na hii sio jambo la ajabu kwa sababu mi si msomi mkubwa wa dini, lakini niliwahi kupita kidato cha tano nikasoma Islamic knowledge. Tukaambiwa kulikuwa na hijra kutoka Maka kwenda Madina. Na alipofika Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanzisha jambo la kwanza alilolifanya ni kujenga msikiti. Na msikiti ukawa ni taasisi kama hivi ambavyo tumeona BAKWATA ni taasisi. Kuna sehemu ya kwanza ya msikiti kwa ajili ya ibada, sehemu ya pili kwa ajili ya ofisi na utawala, sehemu ya tatu unasikia kuna madrasa, sehemu nyingine kuna hospitali. Ndo taasisi. Taasisi inatakiwa iwe imekamilika, sio nusu nusu. Lazima tuabudu, lakini sisi waumini tunaumwa, tutatibiwa wapi? Ndio maana shehe wa mkoa ameanzisha programu ya ujenzi wa vituo vya afya. Wengine wanamshangaa, wewe shehe unajenga kituo cha afya, serikali si itajenga? Lakini taasisi ya Kiislamu lazima imiliki benki, imiliki hospitali, imiliki mambo mengi ya heri ambayo yanaweza kuwasaidia Waislamu. Sasa ameanzisha msikiti, kukawa na taasisi, ikawa ni dola ya Kiislamu, Islamic State. Na yeye akiwa ndo head of the state, kiongozi mkuu wa dola ya Kiislamu. Na hata alipofariki akaja halifa wa kwanza Saidina Abubakar, sio? Radhiallahu anhu. Alipokuja akaendeleza utawala wa dola ya Kiislamu. Sasa kwenye ile dola ya Kiislamu ilikuwa ni dola ya Kiislamu, lakini ndani ya dola ya Kiislamu kulikuwa na ambao si Waislamu wanaishi ndani ya dola ya Kiislamu, wakiwemo Mayahudi na watu wengine. Lakini kulikuwa na utaratibu maalum wa namna hawa wasiokuwa Waislamu wanavyoweza kuishi ndani ya dola ya nini? Ya Kiislamu. Kwa hiyo hata sasa serikali yetu haina dini, watu wake wana dini, lakini uko utaratibu maalum wa viongozi wa serikali ya nchi yetu kuishi na watu wa dini mbalimbali. Lakini Sheikh Kabeke anafahamu pia katika kusisitiza swala la amani, miongoni mwa mambo ambayo aliyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuandika mikataba ya amani. Mkataba wa Hudaibia haukuandikwa? Uliandikwa kwa ajili ya nini? Kuleta amani.
Tumsalie Mtume.
Kwa hivyo haya tunayoyafanya, hata kuhubiri amani, na hata ikitokea kuna vita na machafuko, tunasisitizwa kuandika mikataba itakayorejesha nini? Amani. Kwa hiyo sio mambo mapya, yalifanyika toka kipindi hicho. Sasa hivi hapa tuna kitu kinachoitwa Benki Kuu, lakini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazina ilikuwepo, kwa sababu benki kuu ni hazina. Inaitwa Ahlul Bait au Ahlul Mal, Baitul Mal. Kwa hiyo haya yote yanayofanyika sasa ni reflection ya yale yaliyofanyika kipindi kile cha Islamic State. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema tushirikiane na shehe wa mkoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata na maimamu. Lakini cha kwanza ni nidhamu. Mwenyezi Mungu tunaambiwa katika Qur'ani tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na wale wenye mamlaka miongoni mwetu.
Kwa hiyo wenye mamlaka ikiwa ni pamoja na imamu wa msikiti fulani, shehe wa kata, shehe wa wilaya. Sasa tusipokuwa na utiifu kwao, sisi ambao tunaongozwa atatuongozaje? Kwa hiyo nasisitiza umuhimu wa kuwatii viongozi wetu hawa, kuwasikiliza, na tumekumbushwa kuwasikiliza katika mambo ya heri, katika mambo ambayo hayamkhalifu Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini la mwisho, jitihada zinazofanyika katika kuimarisha taasisi yetu ni lazima tuziunge mkono. Hizi hospitali Sheikh Kabeke anazozisema, vituo vya afya, haviwezi kujengwa na wazungu kutoka Marekani. Vitajengwa na Waislamu wa hapa Mwanza kwa michango yetu ya hali na mali. Lakini pia misikiti yetu hii hapa tumeambiwa msikiti unahitaji marekebisho, na mimi naona na huu ni msikiti wa shehe wa mkoa. Kwa hiyo changamoto hizi hakuna atakayetoka huko Tabora kuja kutusaidia. Sisi wenyewe ni lazima tuwe na mkono wa kutoa. Biblia inasema umejaliwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Kwa hiyo tukiwa na, mimi sijawahi kuona mtu aliyefilisika kwa kutoa. Yaani mtu aliyefilisika kwa kutoa, hususan kutoa sadaka. Sadaka ukiitoa, sijawahi kumuona aliyefilisika. Lakini mimi ninachokielewa ni kwamba anayetoa sadaka Mwenyezi Mungu humpa heri zaidi.
Allah
Kwanza anamuongeza riziki. Pili, sadaka inasaidia kumfanya mtu aishi maisha marefu na yenye afya.
Allah,
Kwa hiyo tutoeni sadaka kwa ajili ya kujenga msikiti wetu. Na kwa kuwa tumeambiwa tusiseme tu toeni wakati sisi wenyewe hatutoi. Kwa hiyo Sheikh Kabeke, na mimi kwa sababu umesema umewachangisha hapa kwa ajili ya kurenovate msikiti, na mimi nitakuchangia shilingi 500,000.
Mashaallah. Takbir. Allahu Akbar.
Lakini umesema kwamba una ziara kwenda huko mawilayani. Sasa na mimi nina kazi mbili. Kwanza ni muumini wa dini yako, dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nawajibika kutoa. Kwa sababu wewe ndio kiongozi wangu. Napokuwa kule serikalini wewe hunigusi. Lakini kwa kuwa ishaingia kwenye himaya yako, mimi ni maamuma nyuma yako, kwa hiyo uliloagiza na mimi nimelisikia. Kwa hiyo na mimi nitakuchangia pia mafuta ya 500,000 ili ufanye ziara yako vizuri kule kwenye wilaya zetu.
Takbir.
Na Waislamu wote wenye uwezo wa kuwawezesha hawa viongozi wetu wafike kupeleka ujumbe, kuimarisha taasisi, tuwasaidieni. Sasa nilikuwa juzi nawachekesha watu fulani sehemu, nawauliza, nyinyi mnasema mfanye maandamano tumuondoe rais madarakani. Yaani mtu akikuudhi tu wewe unataka kumtoa madarakani. Sasa nikasema na nyinyi viongozi wa dini mko hapa, mmekuja kunisikiliza. Je, na huko misikitini wewe imamu, kama hukemei mambo haya, je, na wewe waumini wakiandamana kinyume cha utaratibu wanataka kukung'oa, na sisi serikali tukae kimya?
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo kuna mambo mengine lazima tuyakemee. Watu wafuate sheria za nchi. Rais tunamchagua kwa miaka mingapi? 5. Kwa hiyo wewe kama anakuudhi, usubiri uchaguzi, vuta subira, inna Allaha masabirina. Vuta subira, ikifika miaka 5 nenda kwenye sanduku sema wewe unaniudhi sana, sikutaki wewe, namtaka fulani. Lakini ikiwa kila ukikasirika unasema hatukutaki, sasa nchi itaongozwa na watu wangapi? Lakini utulivu utakuwepo. Je, na hawa waumini wakiwa wamekasirika wanasema na wewe shehe wa mkoa hatukutaki, wakiandamana tukutoe? Itakuwa kila siku ni kutoana. Kwa hiyo ndio maana sisi wakiandamana wamevunja katiba ya BAKWATA, sisi tunasema hatoki, kwa sababu fuateni katiba mlioiweka nyinyi wenyewe. Tutaleta polisi hapo, wametanda kila mahali.
Hata ukiwa peke yako muumini wamekukimbia. Tunasema msikiti huu ni mali ya BAKWATA na kiongozi wao ni Kabenge.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Narudia tena. Nasema tukiwa tunaruhusu kila anayechukia jambo kesho akatangaza tumtoe fulani, tutakuwa tunaweka kitu kwa Kiingereza kinasema precedence. Precedence maana yake ni kwamba mbona juzi tumeandamana tumemtoa imamu msikitini, kwa hiyo na leo tunaweza kuandamana tukamtoa huyu tuliomweka juzi. Sasa hiyo inaitwa bad precedence. Sasa sisi hatutaki precedence hiyo. Watu wajue wakiandamana kumtoa imamu wa msikiti fulani, wakati wameandamana kinyume cha sheria na katiba ya taasisi yao, serikali ni lazima iwadhibiti watu hao. Nafikiri hili tumeelewana.
Sahihi maneno. Sahihi maneno.
Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza shehe wangu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri.
Amin, amin ya Rabbi.